Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mapenzi yanauma, na mapenzi yanauma zaidi ikiwa mtu unayempenda anaambiwa maneno mabaya na maneno ambayo sio ya kweli. Mange Kimambi amekuwa akiwashambulia sana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz sio mtu sana wa kujibu. Siku zote mwanamke anayekupenda ukishambuliwa kwa maneno makali na mabaya, basi hatoweza kukaa kimya. Kuna ya kuvumilia, lakini akizidi lazima uyajibu tu. Zari the Boss Lady amechukizwa sana na Mange Kimambi kuendelea kumtukana na kumfedhehesha Diamond Platnumz katika mtandao wa Instagram, huku akisema kwamba anaishi maisha fake, yani Diamond Platnumz. Baada ya kauli hiyo ya Mange Kimambi, Zari the Boss Lady hakuamua kuendelea kukaa kimya. Aliamua kumjibu Mange Kimambi kwa kile ambacho amemshuku Diamond Platnumz. Maneno haya ndiyo maneno ambayo yalomchukiza sana Zari the Boss Lady ya Mange Kimambi. Mange Kimambi ameandika hivi: yaani Diamond, Diamond, wewe ndiyo msanii mkubwa sana wa Tanzania. Eti wewe ndiyo Bongo Flava umeibeba kwa sasa. Unanunua gari hili, gari hii ni Aba. Yaani huku Marekani wanaomiliki gari hii ni watu wa kawaida sana sana, lakini kwa huko TZ unaonekana ni doni, sio? Yaani mtu mwenye hela zake. Cadillac ni gari ambalo limepitwa na wakati, ni gari ambalo lina culture ya Black America. Wewe unajidai sana una fedha, lakini bado kuwafikia kina Davido na Wizkid. Hata huyo mwanamke wako wa South Africa hana fedha kama wewe, lakini humpati ng'o. Anamiliki gari za thamani sana kuliko hata wewe. Bora mfate Zari akukopeshe fedha ununue gari la ndoto yako Rolls Royce, ambalo umekuwa ukilipigania sana gari hilo tokea ukiwa mdogo. Usitudanganye kwa gari haya ya kawaida, hata mimi nina uwezo wa kumiliki. Baada ya Mange Kimambi kutamka maneno hayo na Zari the Boss Lady kuyasikia, hakuweza kuyavumilia. Zari the Boss Lady ameamua amjibu Mange Kimambi. Zari the Boss Lady aliweza kuposti video akiwa anatoka na gari yake ndani na kusema kwamba sibabaishwi na gari mimi, sina gari, nina magari. Tena nina magari ya thamani sana, magari ambayo yalikuwa ya ndoto zangu. Lakini nashangaa hichi kibibi cha huko Marekani kinachopenda fuatilia maisha ya watu na tonge yake inategemea maisha ya watu, bado tu kinang'ania maisha yetu. Yaani yeye hawezi kuendesha maisha yake bila kupitia sisi. Ni mtu mmoja lakini ana kero kweli kweli. Cha msingi fuatilia maisha yako, achana na maisha yetu. Sisi kula yetu haitegemei jina lako. Yaani tunaweza kuishi bila ya kukutaja. Basi iga iga, yaani endelea kuishi bila ya kututaja sisi, uonekane nawe unayaweza. Ikiwa huwezi fanya hivyo, basi bado mtoto sana kwa upande wetu. Nimekuwa nikisikitishwa sana na kile ambacho umekuwa ukizungumza katika mitandao ya kijamii. Mimi na Diamond Platnumz eti hatuna fedha.
Unataka tukuonyeshe salio la amount yetu lililopo benki ndipo uelewe kama sisi tuna fedha nyingi tu. Mtu anamiliki media kubwa, mtu anasimamia wasanii wakubwa, alafu bado unasema mtu huyo hana fedha. Unataka awe na fedha za aina gani ili mtu huyo umwamini wewe? Unataka hadi mtu huyo ajitangaze na kusema kwamba ana kiasi fulani cha amount yake katika benki, au unataka mtu huyo aje akugaie kiasi fulani cha fedha ndipo uamini kama mtu huyo ana fedha? Mange Kimambi, na kuonya kwa mara ya mwisho. Ikiwa ndiyo tabia yako ya kuishi kupitia majina ya watu, na kusihi na kukuomba uache mara moja. Huko ulipofikia sipo na unaenda pabaya sasa. Sitaki kuhusishwa ugomvi wako na Diamond Platnumz na mimi. Sipendi na sitaki. Achana na maisha yangu. Kifedha uniwezi. Utabaki kukaa huko Marekani na kutegemea mwanamume akulishe, akuvishe na akupangie apartment. Mimi nina fedha zangu nyingi tu sana, usifuatilie maisha yangu. Hayo ndiyo maneno ya Zari the Boss Lady alimwambia Mange Kimambi. Una maoni gani? Ninachokuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kwa pamoja. Asante.